Kuna mheshimiwa mbunge hapa amezungumza swala la baba wanaozalisha wanawake na kuacha watoto. Hili ni swala limekuwa sasa limeshakuwa kama mazoea na imekuwa single mothers, imekuwa kama ni jina la uhalali kabisa. Mheshimiwa Waziri, mimi nafahamu tumekuwa tukikurushia mameseji mbalimbali, wamama wakiteseka kabisa. Mtu anazaa na mtu kwa makusudi, anajua yeye ni mume wa mtu, afu anazalisha, afu anafanya siri. Nyinyi wadada mliozalishwa, semeni waume zetu walikowazalisha ili wawe wazi, ili watoto hao waweze kutunzwa. Sababu kosa sio la mtoto. Mapenzi mmefanya nyinyi wawili, lakini watoto hawapelekwi shule, watoto wanapata shida, hawana bima za afya, wababa wazima kabisa na wana vyeo maofisini wanazalisha watu na kujificha. Mheshimiwa Waziri, tunaomba ulisimamie hilo, kwa sababu mwisho wa siku tunaacha watoto wenye vinyongo vikubwa kabisa na kuja kutiliana sumu na watoto tuliowazaa kwenye ndoa kwa sababu tu wana mauchungu waliofanyiwa na baba zao ambao hawakutaka kuwatunza. Lakini wapo pia wakina mama ambao pia wanawaza vibaya. Mama anazaa mtoto nje alafu anatupa mtoto. Kwani ulipokuwa unazaa kwani hukuwa na kinga? Kwa sababu kuna sayansi zinaendelea mheshimiwa, na anawapeleka wakati mwingine kwenye vituo vya kulelea watoto. Mimi nafikiri sio sawa. Tupeleke watoto kwenye vituo wale walioshindikana kabisa, ambao wamepata bahati mbaya ya kufiwa na amebaki na bibi ni mzee, tuwapeleke basi kwenye hivyo vituo. Lakini mmezaa kwa mapenzi yenu, kwa makusudi, mnakuja kuwaweka watoto katika hali iliyokuwa mbaya. Mwisho wa siku tunaita watoto mtaani. Mtaa hujawahi kuzaa mtoto hata siku moja. Tuhakikishe tunawalinda watoto kwa nguvu zote, maana hilo ndio taifa la kesho. Mheshimiwa Waziri, swala la mitandao, haki za watoto kwenye mitandao. Kuna watu wanapiga picha bila hata kuziba nyuso za wale watoto, kwa sababu sheria hiyo ipo. Huwezi kumexpose mtoto kwenye mtandao hata kama unataka apewe matibabu, hata kama unataka asaidiwe, ni lazima ufiche sura yake kwa faida yake na kwa ulinzi wake na usalama wake. Ninaomba mheshimiwa, kwa picha kama hizo uzitolee matamko. Tumekuambia toka asubuhi utoe matamko. Uwe tu mama matamko, tunakuruhusu kabisa, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji usalama wa watoto. Lakini pamoja na hayo, kuna cyber crime na bullying katika mitandao. Mheshimiwa, hili swala la sio swala la Mama Samia kwa sababu ni rais wa Tanzania. Ni swala la haki ya mwanamke kulindwa. Leo hii tunaenda kwenye uchaguzi. Tulitunga sheria hapa Mheshimiwa Waziri kwamba tunahitaji kulinda haki ya mwanamke. Leo hii unawezaje mwanamke mwenzetu kamtukana mwanamke mwingine? Hii haitakubalika Mheshimiwa Waziri. Na hili swala wala sio swala la kisiasa, ni swala la hifadhi na hadhi ya mwanamke anayotakiwa kulindwa nayo. Mheshimiwa Waziri, wanawake wenzetu wengi wengi wengi, wewe fikiria kama rais anaweza akafanywa vile, nini mtu wa kawaida anashindwaje kufanywa hivyo? Anafanywa vitu vibaya, anaweza akafanywa masuala ya ngono yakarushwa kwenye mtandao. Na hao wanaume wanaofanya hivyo wapo, lakini pia wanaotukana kwenye mitandao wapo. Amesema vizuri sana kiongozi mmoja hapa asubuhi kwamba Wizara ya Ulinzi na Usalama kwa kushirikiana na wizara yako Mheshimiwa Waziri, ni lazima tusimamie haki za wanawake wote, akiwepo na rais wetu ambaye ametukanwa. Na hili nimeliona kwenye mitandao akiendelea kusema kwamba nyinyi mnaosema mna njaa, nyinyi mnaosema ni watu. Swala la njaa lipo katika haki na staha ya mwanamke yoyote katika taifa hili. Tunaomba tulindwe kama wanawake, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Waziri, tusipokuwa wakali tutajenga taifa ambalo kitu kikifanyika kidogo tu unarushwa kwenye mtandao. Kitu kikikosewa kidogo tu unarushwa kwenye mtandao. Tunaomba sheria zichukue mkondo wake kwa kulinda hadhi ya mwanamke yoyote anaosemwa vibaya kwenye mtandao. Hata kama umegombana na mume wako, hana mamlaka ya kurusha chochote kwamba huyu mwanamke nimemwacha kwenye mtandao. Tunahitaji privacy ya ndoa, tunahitaji privacy ya wanawake, kwa sababu tunajua mwanamke akilindwa taifa linaendelea. Mheshimiwa Waziri, tumezungumzia mambo mengi sana. Mimi
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote.
Ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.